Naam, Simulizi Club inakukaribisha katika kusikiliza na kujifunza kupitia mkasa mahususi uitwao Saa Nane Usiku, ulioandikwa naye gwiji George Ian Mosenya. Kumbuka kuwa katika mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, Facebook na YouTube, jina la kilinge chetu ni Simulizi Club, yani Simulizi CLUB Club. Na kwa mawasiliano zaidi usisite kutafuta kupitia nambari za simu 0743217523. Na hii ni sehemu ya pili. Hatimaye hali ikabadilika na dakika zikaanza kujiongea katika saa yake. Akili bado haielewi kama ipo nafasi ya kufikiria zaidi ama ule ndio ulikuwa mwisho. Nini kinajiri? Hili likabaki kuwa swali hata pale akili ilipochagua kuukaribisha usingizi uliomzoa na kulikaribisha pambazuko. Afanyeje sasa? Unamshauri akashtaki? Akashtaki, akamshtaki nani sasa? Akashtaki kiumbe kisichojulikana ambacho kilimtembelea usiku? Wakati huo hana walau jina ama sura ya hicho kiumbe. Hakuwa na amani hata kidogo. Maswali yalimwandama Ashura. Kila alipoyafumba macho yake aliona ile hali iliyojitokeza usiku wa manane na kumwacha katika fumbo la ajabu. Ndoto gani sasa? Alijiuliza. Ndoto, ndoto, alafu nimeloana. Maswali yakaongezeka huku moyo wake ukienda kasi sana kila anapokumbuka jinsi nguo yake ya ndani ilivyokuwa tepe kwa sababu ya kulowana. Akawaza kuwashirikisha rafiki zake, lakini akahofia kuwa watampuuza. Pia watahusisha tukio hilo na zile soga zao walizokuwa wanapiga usiku katika kile kilinge. Watamcheka kuwa amemwota bwana yake wakishiriki kula hicho chakula kilichokuwa bora. Lakini ndio hadi nilowane kweli? Ashura alijiuliza swali moja juu ya jingine. Kukosekana kwa majibu na mrundikano wa maswali mapya kila anapojaribu kuitafuta suluhu kukasababisha kutungwa kwa mimba ya kizunguzungu, na pasi na kungoja yakazaliwa maumivu makali sana ya kichwa. Licha ya maumivu yale ya kichwa, bado Ashura anawaza na kuwazua ili apate mwangaza walau juu ya kipi ambacho anapaswa kufanya ili kupata walau msaada katika hili linalomsibu. Mbele ya walimu, Ashura ni yule yule na umbo lake tatanishi, lakini macho yake yanatangaza mashaka. Walimu wa kike wanamuuliza, hana la kuwajibu, nao wanamwacha kama alivyo. Walimu wa kiume hawakubali macho ya Ashura yawe mekundu pasi na sababu za msingi. Wanamuuliza kwa kumbembeleza hadi anakubali kuwa ni kichwa kinamuuma sana. Basi na kuombwa ruhusa, mwalimu ambaye hata hakuwa zamu akamruhusu Ashura arejee bwenini akapumzike. Walau hili likawa jambo la heri kwa Ashura na kwa mwalimu, ikiwa ni namna ya kujiweka karibu na binti yule. Ashura Mustafa akakifikia kitanda chake, kitanda kile kile ambacho masaa kadhaa yaliyopita katika kiza kinene alijikuta katika kitu kinachofanania na ndoto, ndoto ya ajabu, lakini ndoto yenye matokeo ya kweli. Moyo wake ukaanza kufanya mashindano na kichwa chake, huku kichwa kinagonga kwa juhudi, moyo nao unajitamba kuwa hakuna kitu katika mwili wa mwanadamu kinaweza kudunda zaidi yake. Ashura anaketi kitandani huku anaibana misuli ya kichwa chake ili kuona kama anaweza kuyastahimili maumivu yale. Walau kuketi kitandani ikawa ni mwanzo wa kuipata ahueni. Ahueni ambayo iliruhusu kichwa kukumbuka juu ya somo la biolojia. Akamkumbuka mwalimu wake aliyoeleza kuwa pindi binti ama kijana anavyokuwa amebalehe na rasmi ameanza kushiriki vitendo vya ngono, hapo ndipo ndoto za aina ya nyevu huanza kumwandama. Mwalimu alisisitiza kuwa wanaoota hivi Ni wale ambao tayari wameanza kushiriki tendo. Sasa mimi naota vipi kitu nisichokijua? Aliendelea kujiuliza. Lakini ilikuwa na utamu, akajisemea. Kisha usingizi ukamtwaa. Usingizi mkali, huenda mkali kuliko uliomkumba usiku uliopita. Usingizi huu nao haukuja bure. Walionekana maharusi waliokuwa wamependeza sana. Wageni waalikwa nao walikenua meno na kusababisha eneo lote kuzidi kupendeza. Baada ya hatua zote kumalizika katika sherehe ile mahususi, walifungua mziki. Walipendeza haswa kuanzia mavazi yao na hata namna ya kucheza ule mziki. Hawakuwa aina ya maharusi ambao muziki kwao ni mtihani. Hawa kwao ilikuwa ni burudani ya kipekee. Baada ya kujumuika mamia ya watu walioalikwa, maharusi basi waliruhusiwa kuondoka kwa ajili ya kwenda katika pumziko lao almaarufu kama fungate. Wakasindikizwa kwa gari binafsi hadi katika hoteli waliopangiwa kulala siku hiyo, hoteli yenye hadhi ya nyota kadhaa, nyota zisizotimia 5, lakini sio chini ya nyota 2. Sasa hapakuwa na watu 100 tena, bali mume na mke ambao walikuwa wamehalalishwa tayari mbinguni na duniani. Watu wawili tu. Mume akaanzisha vita ya ghafla, akalibandua gauni la mkewe mwilini, alilitoa hovyo hovyo likalalamika, lakini bado lilisalimu amri na kuanguka chini. Puu! Hereni zikafuatia gauni kwa kutupwa hovyo baada ya kuondolewa masikioni. Wakasaidiane kulalamika chini huko. Hakuna anayewasikiliza tena. Kazi yao ya kuupamba mwili ishamalizika, sasa ni mzigo tu. Mume akambeba mkewe na kumtupa kitandani, kisha akaizima taa iliyodhani kuwa ati itapewa nafasi ya kuona kila kilichokuwa kinaendelea. Kiza kikatanda. Baada ya takriban dakika 2, wote walikuwa na vitu vichache sana vilivyoongezeka katika miili yao na kuondoa ile dhana ya walikuwa kama walivyozaliwa. Kwanza, ni nani aliyezaliwa na nywele hizo za ziada? Ni nani aliyezaliwa na nywele za bandia kichwani? Ni nani aliyezaliwa na midevu? Nani alizaliwa ana hema juu juu kiasi kile akiguswa? Hawakuwa na nguo katika miili yao. Hii inatosha kuwa tafsiri sahihi ya jinsi walivyokuwa. Vilivyoongezeka achana navyo, havitakusaidia kitu katika maisha yako. Mume wangu, mimi naogopa, naogopa. Mwanamke akaanza kulalama. Feni linayasikia malalamiko, lakini alitoi msaada. Badala yake linatazama tu na kungoja kwa hamu kupuliza ili kupooza vilivyochemka. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake na sio kusuluhisha lolote litakaloendelea. Najua mpenzi wangu, lakini nimevumilia sana. Hata wewe unajua. Na sasa nimekuoa, inabidi tu jikaze, jikaze kipenzi changu. Mwanaume anamtia ujasiri mkewe, huku mikono ikizidi kutambaa huku na kule katika mwili wa mwanamke. Mkono wa kushoto hautaki kubanduka katika kifua, umeweka makazi ya kudumu, unabinyabinya tu. Mkono wa kulia una kazi nzito ya kusaidiana na magoti yote mawili katika kuyachanua mapaja ya mwanamke, mapaja yaliyobanwa hasa. Mwanaume anahema juu juu kana kwamba ametoka kushiriki kikamilifu mbio za mita 1000 zinazohusisha kuruka vihunzi na vijito. Mume wangu, nitaumia mimi. Bibi harusi akaendelea kulalamika, lalamiko ambalo halikuzuia vita ile isiendelee. Ashakuwa mke, sio mchumba tena, kwa nini vita isiendelee? Jikaze mke wangu, uzuri ni kwamba utaumia leo tu na hautaumia tena, itakuwa burudani kila kukicha. Hivi mke wangu, ni wanaume wangapi Ni wanaume wangapi wanaweza kuvumilia miaka hiyo yote hadi ndoa? Nione huruma mwenzako, angekuwa mwingine hata mwaka asingevumilia. Mi nimetulia miaka 6, 1, 2, 3 hadi 6, mke wangu kweli. Kuwa na huruma basi. Alisii kwa sauti ya chini iliyojaa uchu, uchu uliosindikizwa kwa kumeza mate ya usongo, huku bado akipambana, ashike huku mara ashike kule. Kono la kushoto Alihami limeweka makambi kifuani. Mwanaume anajaribu kukumbuka nukuu za makala mbalimbali juu ya namna kadha wa kadha za kumtoa msichana bikra bila kumuumiza wala kumtoa damu, lakini masuala ya wataalamu hawa yote alikuwa ameyatumia. Lakini wapi, bi harusi amebana miguu yake mikakamavu. Hawa walioandika hizi makala wapuuzi tu, hawajawahi kukutana na mwanamke bikra, wamejiandikia tu, wenda wazimu hawa. Bwana harusi akajisemea huku akiachana rasmi na nukuu zote za kishenzi, mara mguse hapa, mara mfanye hivi, sijui atalainika, alafu itapita hata umia. Mwanamke anaachia pote kasoro miguu tu. Munkari ilikuwa imepanda haswa na hakuwa tayari kusubiri, akaamua kutumia nguvu. We utaishi vipi na mwanamke bikra wakati umemwoa? Alijiuliza na kugundua kuwa ule ulikuwa ni upuuzi. Mwanamke alipiga kelele sana huku akipambana kumzuia mumewe. Mara kibao kikali cha ghafla kutoka katika mikono ya mwanaume kikatua katika shavu lililojaa poda na vikorombwezo vingine wanavyoviita foundation. Kilio kikamtoka mwanamke, haamini kama ni bikra yake imesababisha azabuliwe kibao kile. Kabla hajamaliza kulia na kuhoji kulikoni, katika shavu lile lile kikatua kibao kingine, hiki cha sasa kizito zaidi. Alikuwa gizani kwa sababu taa ilikuwa imezimwa, lakini kumbe lile halikuwa giza. Kibao kile cha pili kikampa usafiri wa bure kuelekea katika mji maarufu wa Giza Totoro. Akatulia tuli huku akijaribu kuzifahamu tofauti kati ya giza na giza totoro. Wakati anaushangaa mji ule wa Giza Totoro, mara akahisi kitu kama wembe mkali kikipenya kunako katikati ya mapaja yake. Akarukia treni ya mwendokasi ikamrudisha upesi katika mji wa nuru. Akaufikia mji ule huku akiwa anahema kwa juhudi kuizuia roho yake isije ikatoka, angali anahitaji mno. Akayafumbua macho. Wa! Ashura alikuwa peke yake kitandani. Bweni lilikuwa kimya sana. Alikuwa anatetemeka mno. Kichwa kilichokuwa kinamuuma na kusababisha aombe udhuru na kwenda bwenini kilikuwa kinauma zaidi ya awali, lakini hiki cha sasa kilikuwa kinauma hadi shavuni. Mwe, kichwa gani hiki kinaumia shavuni? Alijiuliza huku akiuzungusha ulimi wake ndani kwa ndani na kusababisha shavu linyanyuke. Akahisi shavu limeongezeka gramu kadhaa za uzito. Akajitoa kitandani ili akitafute kioo lau ajitazame. Hamadi, yowe la haja likamtoka. Ni kama alipitiwa kidogo na mwiba wa nyuki. Shavu limevimba na limekuwa na wekundu. Toba, toba! Miguu nayo ilikuwa haitanuki vyema bila kuyahisi maumivu makali katika sehemu zake za siri. Ashura Mustafa akakodoa macho yake asijue ni nini hiki kinatokea. Lakini angejiuliza mara ngapi nini kinatokea wakati jibu lingali katika himaya yake. Kilichokuwa kinatokea ni maumivu makali katika sehemu zake za siri. Ili ajue ni kwa nini anaumia, alipaswa kujifunua atazame kama yaliyomo yamo, isijekuwa katokea mtu kaziiba sehemu zake za siri. Huku akiwa anatetemeka, akalifanyia kazi wazo lake la kujitazama ni kwa nini anapatwa na maumivu makali kiasi kile, tena katika sehemu za siri. Mara macho yake yakakutana na matone kadhaa ya damu katika shuka lake. Ni moyo tena kwa mara nyingine ukakizidi kichwa katika kudunda. Zoezi la kujichungulia sehemu za siri na kwama. Anapeleka kiganja katika pua zake na kuchokonoa. Hakuambulia damu wala kamasi. Pua ni safi kabisa. Ashura akajikuta anaanza kuzungumza kikabila chao bila kujua anamaanisha nini. Safari ya kujikagua sehemu za siri ikasaidiwa na macho baada ya kuishuhudia nguo yake ya ndani nyeupe ikiwa imebadilika rangi na kuwa nyekundu inayokaribia kuwa nyeusi. Nyekundu ti. Hii ndo aloshuhudia.
Ashura akaanza kulia kama mtoto mdogo aliyejiharishia na hakuna kumbadilisha nguo. Afanye nini sasa binti huyu zaidi ya kulia? Limetokea tukio asolielewa, mwache alie. Wakati anaendelea kuhaha asijue cha kufanya, akaisikia kengele ya kuamuru wanafunzi wote watoke darasani waende kuzichukua sahani zao na kutoa chakula, chakula wasichokipenda, ugali, maharage. Maharage yaliyobeba wadudu, wadudu wanayofanya yawe na ladha ya kipekee, ladha ya kishule shule. Muda wa chakula cha mchana ulikuwa umewadia. Ilikuwa ni saa 8 kamili mchana. Kipi heri, aibu ama ushujaa? Ashura akajaribu kuikwepa aibu. Akachukua upande wa kanga, akaitoa nguo yake ya ndani, akajifuta haraka haraka, kisha akaifunga ile chupi chafu katika ile kanga. Akaificha katika begi lake dogo lililokuwa jirani naye pale pale kitandani. Zile shuka akaziondosha kitandani kwa kuzivuta hovyo hovyo. Akazikunja haraka, nazo pia akazitia katika begi lake. Hana amani, hana furaha, hana utulivu. Kitu pekee alichokuwa nacho ni utajiri wa hofu na shehena ya mashaka. Ni nini hiki kinamtokea? Hili liliendelea kuwa swali la utangulizi. Hata kama hakuna jibu lake, bado liliendelea kuunguruma katika kichwa chake. Hana uhakika ikiwa alikuwa amesawazisha kila kilichokuwa kinatia mashaka, kitu ambacho mwanafunzi anaweza kufika na kukiona kuhusu maumivu katikati ya mapaja yake. Hili lingeweza kuwa siri yake kwa muda ambao angeamua yeye. Naam, msikilizaji, kwa leo pia hicho ndo kituo chetu. Nikuibie siri kuwa huu mkasa ndo kwanza umeanza. Endelea kubaki katika mkao huo huo wa kula pasi na papara. Mkasa huu umepikwa naye gwiji George Ian Mosenya, na wanaoupakua na kuuleta kwenu ni Kilinge cha Simulizi Club, kilinge ambacho kimetaradad katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na chaneli yetu ya YouTube. Na pia nambari zetu za mawasiliano kwa maoni au ushauri ni 0743217523. Hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Asante.